Kitabu cha Luka
Chapter 2, verse 52.
sura 2 mstari wa 52.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 50 na anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Do you get it?
Unaweza kuona
He lived the life of wisdom.
aliishi maisha ya hekima
And he praised his father and the human being.
na alimpendeza baba yake na wanadamu.
How can you praise the human being?
Tunawezaje kuwapendeza wanadamu?
The way you live, they'll be attracted.
Namna unavyoishi watakuwa wanavutiwa.
The way you live, the place you are,
Namna unavyoishi mahali unapokaa
can attract them
inaweza kuwavutia
to accept Jesus.
kumpokea Yesu.
So the Bible is telling us he lived the life of wisdom.
Kwa Biblia inatuambia kwamba aliishi maisha ya hekima.
Wisdom meaning he was not fighting with anyone.
Hekima manake hakuwa anapambana na mtu yoyote.
If you speak bad about him, he cannot answer you.
Ukimsema vibaya hawezi kukujibu.
If you beat him, he cannot answer you.
Ukimpiga hawezi kukujibu.
No matter which word you use to speak, no matter how bad it will be, but there is no way he can open his mouth to answer you.
Haijalishi neno gani baya utasema, haijalishi namna itakavyokuwa mbaya, lakini hakuna namna akafungua kinywa chake kukujibu.
So he lived a wise life.
Kwa aliishi maisha ya hekima.
Second,
Cha pili,
he pleased his heavenly Father.
alimpendeza babake ya mbinguni.
Which way that makes him to please his heavenly Father?
Njia gani ilimfanya ampendeze babake ya mbinguni?
He was acknowledging he deserved all the praise.
Alitambua kwamba babake ya mbinguni anastahili sifa zake zote.
He was obeying whatever was telling him to do.
Alikuwa anatii chochote anachomwambia afanye.
And the Bible is telling us, he did not praise only God.
Na Biblia inatuambia hakumpendeza Mungu tu,
See now, he praised even a human being.
aliwapendeza hata wanadamu.
So his life
Kwa maisha yake
changed the people who were around him.
yalibadilisha maisha ya watu waliokuwa karibu naye.
So people, they were happy because of his life.
Kwa watu walikuwa na furaha kwa sababu ya maisha yake.
So his life was pleasing people.
Kwa maisha yake alikuwa anawapendeza watu.
My question, your life is preaching the gospel there, the place you are?
Swali langu, je, maisha yako yanahubiri injili huko unakoishi?
Is it true when a person will speak bad about you, you remain quiet?
Ni kweli kwamba mtu akisema mabaya utanyamaza kimya?
When a person will tell you, you are foolish.
Kama mtu atakwambia mpumbavu wewe, mimi sio mpumbavu, wewe ndio mpumbavu zaidi,
Me, I'm not foolish. You are foolish yourself. And you are a Christian.
na ni Mkristo,
You are foolish.
wewe mpumbavu.
Thank you.
Nashukuru Mungu akubariki.
God bless you. Christian.
Mkristo,
You are a stupid man.
wewe ni mjinga.
You may find that word is coming from the woman.
Unaweza kuona kwamba hilo neno limetoka kwa mwanamke.
Thank you.
Nashukuru Mungu akubariki.
God bless you. So that person starts thinking,
Kwa hiyo mtu anaanza kufikiri
I speak bad about this man.
nimesema vibaya kwa habari ya huyu mtu, lakini yeye amekaa kimya, akasema asante na Mungu akubariki.
But he remained quiet. He said, thank you. And God bless you. He will start, or she will start feeling guilty.
Ataanza kujihukumu mwenyewe,
I need to be like this man.
nahitaji kuwa kama huyu mtu.
So one day, she will follow you.
Kwa siku moja atakufuata.
But most of us, we love to do the work of God, but our life is not pleasing God.
Lakini tulio wengi tunapenda kuifanya kazi ya Mungu, lakini maisha yetu hayampendezi Mungu.
Let your life be a best preacher.
Acha maisha yako yawe ndio mhubiri bora.
See, he pleased God
Ona, alimpendeza Mungu na wanadamu pia.
and the human being. Jesus whom we save.
Yesu ambaye ametuokoa,
You are be saying, oh, mimi nimeokoka, I'm born again, I'm born. It's not like someone, I'm born again. Being born again is all about your life to preach the gospel.
kuzaliwa mara pili ni kwa habari ya yote maisha yako kuhubiri injili.
Out of it, it is a lie.
Nje hapo ni uongo.
People, they will be saved when they look at us.
Watu wataokolewa wanapotutazama.
We should not be like Pharisees.
Tusiwe kama Mafarisayo,
They were living the life of condemning others.
walikuwa wanaishi maisha ya kuhukumu wengine.
That's why we womanized and the drunkard, they separate themselves from Pharisees.
Ndio maana wapenda wanawake na walevu na makahaba, walevi, wavuta sigara,
Prostitute, drunkard, smoker. They separate themselves from the Pharisees.
walijitenga wenyewe kutoka kwa Mafarisayo.
Why?
Kwa nini?
Pharisees were not living the life of attracting them to accept Jesus,
Mafarisayo hawakuishi maisha ya kuwavuta watu ili wamkubali Yesu,
to accept God.
wamkubali Mungu.
Jesus,
Yesu
he pleased God and the human being.
alimpendeza Mungu na wanadamu.
So meaning, his life,
Kwa manake maisha yake
it was the best life
yalikuwa maisha bora
among the people who surround him.
katikati ya watu waliokuwa wamemzunguka.
If all of us here in the church, we choose to live kind of this life, many people, they accept Jesus.
Kama sisi wote hapa kanisani tutachagua kuishi maisha kama haya, watu wengi watampokea Yesu.
Many people, they will accept Jesus.
Watu wengi watampokea Yesu
If we accept to live kind of this life,
kama tumekubali kuishi maisha kama haya.
our life is the best preacher.
Maisha yetu ni mahubiri bora.
Do this is the work of God.
Fanya hii ni kazi ya Mungu.
I love to do the work of God.
Napenda kufanya kazi ya Mungu.
Your life can do the work of God.
Maisha yako yanaweza kufanya kazi ya Mungu.
Your life can do the work of God.
Maisha yako yanaweza kufanya kazi ya Mungu.
Always love start home.
Wakati wote upendo unaanzia nyumbani.
Live the life of helping those who they are close to you.
Ishi maisha ya kuwasaidia watu ambao wako karibu na wewe.
No matter how many times people they will hurt you,
Haijalishi mara ngapi watu watakuumiza,
show them that you are born again.
waonyeshe kwamba wewe umezaliwa mara pili.
Don't open your mouth to speak anything bad.
Usifungue kinywa chako kusema chochote kibaya.
Open your mouth every day as long you are alive to speak good.
Fungua kinywa chako siku zote kutamka mema maadamu naishi.
No matter how many people they will speak bad about you,
Haijalishi watu wangapi watakusema vibaya,
whatever that we do,
chochote atafanya,
use your mouth to speak good in order of your life.
tumia kinywa chako kutamka mema siku zote za maisha yako.
Many people, they will follow you.
Watu wengi watakufuata.
There are some people, the place we are living,
Kuna baadhi ya watu mahali tunapoishi, wanapokuangalia,
when they look at you, they said, even this one is born again.
hata huyu ameokoka, huyu hapa, huyu hapa amezaliwa mara pili.
This one, this one is born again. Do you get it?
Unaweza kuona manake
Meaning, our life is not preaching the gospel.
maisha yetu hayahubiri Injili.
Even this one, she's born again.
Hata huyu amezaliwa mara pili,
Born again, this one.
amezaliwa mara pili, huyu
She's going even to church.
anaenda hata kanisani.
Tunamzia Mungu hao. Do you get it?
Unaweza kuona
Why? Our life is not preaching the gospel.
kwa nini? Kwa sababu maisha yetu hayahubiri Injili.
That's why Jesus, he guided his disciples.
Akawapa mwongozo wanafunzi wake.
He knows one thing, that the human spirit and the God spirit.
Kuna roho ya mwanadamu na roho wa Mungu,
Human mouth and God mouth.
kinywa cha mwanadamu na kinywa cha Mungu.
As you see in the media and everything,
Kama unavyoona kwenye mitandao na kila kitu,
they talk whatever they will talk.
watu wanaongea chochote wanachoweza kuongea,
But don't use human mouth.
lakini usitumie kinywa cha kibinadamu,
Use God mouth.
tumia kinywa cha Mungu.
There are some things you can shut up your mouth.
Kuna baadhi ya vitu unaweza kufunga kinywa chako,
And to shut up your mouth can be a best answer to the person who speaks bad about you.
na kufunga kinywa chako inaweza kuwa ndio jibu bora kwa mtu anayekusema vibaya.
It's not every question you must answer.
Sio kila swali ujibu,
It's not every criticism you must answer.
sio kila changamoto anayokupa lazima ujibu.
Sometimes you shut up your mouth.
Wakati mwingine unafunga kinywa chako,
It's not because you don't have answer,
sio kwa sababu huna majibu,
but you don't want to answer.
lakini wewe hutaki kujibu.
You are silent.
Umenyamaza kimya.
It's the best answer sometimes.
Kunyamaza kimya ndio jibu lako bora wakati mwingine.
The Bible is telling us in the book of Matthew 10:16 up to 20 there.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura 10 kuanzia mstari wa 16 mpaka 20.
Yes, you can read there. See the way he's guiding us.
Unaweza kusoma uone jinsi anavyotupa mwongozo.
He's guiding us.
Anatupa mwongozo.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 20. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Do you get it? I send you in front of the tiger.
Ninawatuma Mbele ya chui.
Be humble.
Muwe wanyenyekevu,
Be wise.
muwe wenye hekima.
Continue.
Endelea.
Mstari wa 17, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Do you get it?
Unaweza kuona hivyo.
So he was guiding us.
Kwa alikuwa anatupa mwongozo.
We should not think about answering the people who speak bad about us.
Tusifikiri kwa habari ya namna ya kuwajibu watu wanaotusema vibaya.
We must remain silent.
Lazima tunyamaze kimya.
Holy Spirit will speak.
Roho Mtakatifu ataongea.
We should not use our mind,
Tusitumie akili zetu, vinywa vyetu kuwa haraka kuongea, kuwa haraka kuwajibu watu.
our mouths, to be sharp to speak, to be sharp to answer people. We do wrong.
Tutakosea.
We deliver a wrong answer.
Tutaachilia majibu yasiyo sahihi.
We are born again by the grace.
Sisi tumezaliwa mara pili kwa neema na Roho Mungu anaishi ndani yetu.
And the Spirit of God is living in us. So we need to acknowledge the presence of the Holy Spirit in us.
Kwa hiyo tunahitaji kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
But we are too quick to answer those who speak bad about us.
Lakini tuna haraka sana kuwajibu wale watu wanaotusema vibaya.
Let everything that is coming out from our mouths save people.
Acha kila kitu kinachotoka kwenye vinywa vyetu kiokoe watu.
You want to serve God.
Je, unataka kumtumikia Mungu?
You want to be a best preacher.
Unataka kuwa mhubiri bora?
To save many people.
Kuokoa watu wengi?
To save a drunken people.
Kuokoa walevi?
Allow your life to preach the gospel.
Ruhusu maisha yako yahubiri Injili.
To serve God is not about standing in the church here
Kumtumikia Mungu sio kwa baada ya kusimama hapa kanisani kuhubiri.
preaching. To serve God is not about standing in the church there here
Kumtumikia Mungu sio tu kwa baada ya kusimama kanisani hapa ama kusimama madhabahuni kuimba.
or standing in the altar singing. There are some people, they serve God through cleaning the church.
Kuna baadhi ya watu wanamtumikia Mungu kupitia kusafisha kanisa.
There are some people, they are serving God through the cleaning the chair.
Kuna baadhi ya watu wanamtumikia Mungu kupitia kusafisha viti.
There are some people, they serve God through the different places.
Kuna baadhi ya watu wanamtumikia Mungu kupitia maeneo mbalimbali.
You park the car there outside.
Unaweka gari lako pale nje,
You see the car is safe.
unaona gari liko salama, kuna mtu yuko pale nje
Someone is outside there serving God through checking to make sure your car is safe.
anamtumikia Mungu kulinda yale magari, kuhakikisha kwamba gari lako liko salama.
We are not paying them.
Hatuwalipi chochote.
No.
Hapana.
They are here serving God just to make sure your car there is okay.
Wako hapa wanamtumikia Mungu ili kuhakikisha kwamba gari lako liko salama.
They are serving God.
Wanamtumikia Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But we are busy thinking
Lakini tunashughulika sana kufikiria.
to know that you are a man of God is to open the church.
Kujua kwamba ni mtumishi wa Mungu ni kufungua kanisa.
Your life is a man of God.
Maisha yako ndio mtumishi wa Mungu.
Your life can be a best man of God more than the person who has a million people in the church.
Maisha yako yanaweza kuwa ndio mtumishi wa Mungu bora kuliko mtu ambaye ana mamilioni ya watu kanisani.
If you allow your life to preach the gospel.
Kama utaruhusu maisha yako yahubiri Injili.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.